Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya kimataifa. Hayo yote ni mafanikio ya Young Africa ili aweze kwenda kutimia ule mpira wetu wa Tanzania kama tunavyohitaji. Kwa hiyo niwapongeze watani, wamefanya kitu kizuri, na pia Azam wamefanya vitu vizuri na Singida wamefanya vizuri, lakini wote hao wamesajili kwa sababu waliiona Yanga imepata mafanikio makubwa baada ya kuwekeza vizuri, na wenyewe ndio maana wamejipanga wanasajili vizuri.
Ikitokea umepata nafasi ya kushauri ya uongozi wako wa Young Africa, utashauri nini?
Naam.
Kwa kuwa tayari Fiston Kalala Mayele bado hajapewa thank you. Umepata nafasi ya kushauri, utashauri nini?
Kwanza mshabiki kama mimi na pia mwanachama, lengo ninahitaji tu mafanikio makubwa ili kwenye timu yetu tuweze kwenda sawa, lakini pia nisiwezi nikaingia ndani nikasema nikawashauri kwa nini wamemtoa Mayele wamlete mtu mwingine top scorer au striker anayefanana na Mayele. Hapana, kwa sababu jicho la tatu la viongozi wetu ni kuipatia Yanga mafanikio makubwa, na tayari walishaona. Tulikuwa na misimu minne mfululizo ya nyuma mibaya, lakini tulipoingia kwenye uongozi mzuri wa Engineer Hersi ambaye ndo rais wetu, haya mafanikio yote yamefanywa na yeye. Kwa hiyo niseme kwamba kwangu mimi sina shida na siwezi nikadauti, lakini kama ni mafanikio ambayo tuliyapata chini ya rais wetu, basi ninaweza nikamshauri aendelee kuwa na moyo huo huo ili tuweze kupata mafanikio zaidi. Hata kama Mayele ameondoka, hata kama Bangala ameondoka, hata kama Juma Shabani ameondoka, lakini ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao wameletwa na Engineer Hersi au ni bei wa Yanga. Kwa nini sasa asilete hawa wazuri? Leo tumemwona Mbappe wa Bongo. Tumemwona Skudu. Tumemwona hata wale ambao tulikuwa tunahitaji kwenye timu yetu. Ukizungumzia beki ya katikati ambaye Gift Freddy, tumeona wachezaji wazuri ambao wote hawa wameletwa na Young Africa, lakini chini ya nani? Ya Engineer Hersi. Kwa hiyo sina cha kumshauri, bali namuamini kwamba ana jicho la tatu la kuifikisha sehemu Yanga yetu kwenye sehemu nzuri ya mafanikio.
Crazy Rocket now available on PMBet.